Hujambo na karibu katika K Sports kupata habari mbalimbali za michezo na burudani. Jina langu ni Masud Maganga. Aliyekuwa mwenyekiti wa matawi ya Yanga Tanzania Bakili Makeleni na katibu mkuu wa matawi hayo Boaz Akupilika wamefungiwa miaka 3 kujihusisha na masuala ya soka ndani na nje ya nchi pamoja na kutozwa faini ya shilingi milioni 2 za Tanzania. Akisoma hukumu hiyo, mwenyekiti wa kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF Hamidu Mbwezeleni amesema wamefungiwa baada ya kukutwa na hatia ya kuzungumza kwenye vyombo vya habari mambo yanayogongana na maslahi ya TFF.
Baada ya kupitia shauri hili, kamati iliwakuta na hatia watuhumiwa wote wawili kwa mashtaka yote mawili. Kamati iliwakuta watuhumiwa hao na hatia ya kuitisha mkutano wa wanahabari na kuongea maneno ambayo yana mgongano na wa kimaslahi na TFF. Baada ya kuridhishwa kuwa ndugu Bakili Mohamed Makele na ndugu Boaz Akupilika wakiwa viongozi wa kamati za matawi ya Yanga wametenda makosa hayo, kamati inawatolea adhabu ifuatayo. Kila mmoja atalipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 2. Kila mmoja anafungiwa kutojihusisha na masuala ya mpira ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 3. Adhabu hii inatolewa chini ya kifungu cha nambari 6 mibano 1 H za kanuni ya maadili za TFF toleo la 2013.
Ni Hamidu Mbwezeleni, mwenyekiti wa kamati ya maadili. Mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Nchemba amewaomba mashabiki wa Yanga na wanachama kutulia na kuhakikisha timu yao inaendelea kufanya vizuri katika ligi na kuachana na masuala ambayo yanaonekana kuashiria kutatiza hali ya uchaguzi na yanayozua sintofahamu kufuatia kufungiwa kwa viongozi wawili wa matawi ya Yanga. Mwigulu amesema hayo katika viunga vya bunge jijini Dodoma wakati wa mahojiano na vyombo vya habari.
Kwanza mimi nachukiaga sijui nani anaanzishaga ili swala la uchaguzi akiona tu Yanga inaendelea kucheza vizuri. Kama hivi timu ilikuwa likizo, ili jambo la uchaguzi alikuwepo, umefika usajili na ligi imefika patamu, linakuja tena jambo la uchaguzi. Na mimi nimesikia mara wadhamini mara serikali. Mimi niwaombe wanayanga waelekeze akili kwenye ligi inayoendelea ili timu isije ikakosa nafasi ya uwakilishi tena mwaka huu. Unajua kuna timu zimezoea kukosa nafasi hizo. Yanga hawajazoea mambo ya kukosa nafasi miaka mfululizo. Yanga ukiona umeikosa inapotea mwaka moja, inakuja miaka minne. Sasa ndo mazoea ya Yanga. Sasa wachezaji, technical bench na wana Yanga, hebu waelekeze akili wao kwenye michezo ya ligi kuu iliyopo. Na sasa unajua ndo timu ambayo haijafungwa, ili waweze kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye heshima yao, kwenye nafasi yao ambayo wanakuwa. Haya ya uchaguzi, hebu ngoja kwanza serikali na baraza la wadhamini wawasiliane kwanza, kwa sababu inaonekana hawakuwa wamewasiliana.
Na katika upande mwingine, Mwigulu hakusita kuelekeza busara zake kwa timu ya taifa ya Tanzania ambayo iko kambini nchini Afrika Kusini ikijiandaa na mchezo wake wa 5 katika hatua ya makundi dhidi ya Lesotho kuwania kufuzu fainali za Afrika mwakani nchini Cameroon.
Wapongeze kwa hatua kubwa ambayo wamefanya. Utakumbuka tulianza kwa matokeo ambayo hayakuwa mazuri sana, tukapoteza matumaini kidogo, lakini tulivyocheza michezo iliyofuatia tukafufua hayo matumaini na mpaka sasa tuko kwenye nafasi nzuri sana. Mimi nitoe rai tu kwa Watanzania tuendelee kuwaunga mkono vijana. Mimi najua vijana wako full charged kwa sababu walipata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais na waliona kiu ya Mheshimiwa Rais kuona wanapiga hatua nzuri zaidi. Kwa naamini hata watakapoenda kule watakuwa tu si tu kwamba wamebeba bendera, lakini watakuwa wanajua pia na hiyo kiu tulionayo kwa Tanzania ambayo ilishapotea kwa zaidi ya miaka 20 kwenda kwenye nafasi kama hizo za uwakilishi ambazo yanaenda mataifa bora yaliyofuzu. Kwa hiyo wanachotakiwa kwenda kufanya kwa kweli, wanatakiwa waende si kwa kuona mzigo mwepesi.
Yaani waone kwamba mzigo ndio mzito kuliko walikotoka.